Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu. Kinara wa ODM Raila Odinga hatimaye amewasili katika majengo ya bunge na kutazama mwili wa marehemu aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Arap Moi. Odinga alikuwa pamoja na mkewe Ida Odinga, mtoto wake Raila Odinga Junior na pia baadhi ya viongozi kutoka chama cha ODM wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti James Orengo. Raila Odinga amewasili nchini hapo leo toka nchini Ethiopia, Addis Ababa, ambapo alikuwa akimwakilisha rais wa Jamhuri ya Kenya kwenye kongamano la mataifa ya Afrika. Hapo jana Raila Odinga alitia sahihi kitabu cha salamu za rambirambi katika ubalozi wa Kenya Addis Ababa. Itakumbukwa kuwa Raila Odinga hakuweza kufika nchini baada ya kifo cha Moi, maanake wakati huo alikuwa nchini Marekani wakiwa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta. Raila amemkumbuka Moi kama mtu aliyekuwa na bidii katika kazi yake, hasa kukuza taifa la Kenya alipokuwa rais na pia eneo la Bonde la Ufa wakati alipokuwa mbunge toka eneo hilo. Raila amedai kuwa Moi atakumbukwa dunia nzima, maanake hakuwa tu kiongozi wa Kenya ila kiongozi wa Afrika nzima, na hii ilidhihirika wakati alipoongoza muungano wa Afrika kwa kipindi cha miaka 2. Raila amemsifu Moi kwa kuruhusu uhuru wa vyama vingi hapa nchini Kenya. Amemtaja Moi kama rafiki wa karibu aliyemsaidia kimawazo kwa kiwango kikubwa. Na tukirudi bungeni, Raila amempa heshima Mzee Moi kwa kuitoa kofia, kuinama, kuupeperusha mkwanju, na hii ni sawia na tendo ambalo babake Oginga Odinga alilomfanyia rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta wakati alipoaga. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, na kabla uondoke, finya hapo pa kusubscribe na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.